Matukio ya kila dakika, nukta na sekunde.
Haya basi, makala ya mwaka huu ya mbio za Lukenya University Marathon yamezinduliwa hii leo. Mbio hizi ambazo zitaandaliwa Machi 24 eneo la Mtito Andei, kaunti ya Makueni, zitashirikisha vitengo tofauti ikiwemo mbio za kilomita 42 ambapo washindi watatunukiwa shilingi 500,000 ama ukipenda nusu milioni. Mbio hizi zinalenga kutoa hamasa kwa upandaji wa miti huku waandalizi wakilenga kupanda miti milioni 10 ndani ya miaka 5. Davis Mberia ambaye mtakuwa naye hapa kesho anaarifu zaidi.
Makala ya mwaka huu ya mbio za Lukenya University yamezinduliwa rasmi, na hii inaonyesha kuwa kuna msisimko mkubwa ambao utakuwa unashuhudiwa katika mbio hizi ambazo zitakuwa zinaandaliwa mwezi Machi. Pakubwa, baadhi tu ya vitu ambavyo vitakuwa vinazingatiwa humu ndani ni kuona kwamba washiriki wanaongezeka na pia wale ambao wanashiriki wanatoka nje hasa ya taifa la Kenya. Lakini kumbuka kwamba ni mbio ambazo zinaeneza hamasa ya kuweza kupanda miti, wale waandalizi wakiweza kulenga kupanda zaidi ya miti hapa milioni 10 ndani ya miaka 5. Bila kuzungumza mengi, naomba tu niweze kuwahusisha wale ambao wameweza kujukumika kuna kwamba mbio hizi zinafanikishwa, makala ya kwanza na hata makala ya mwaka huu. Ambaye tutaungana naye sasa hivi ni lejendari na huyu ni balozi wa mbio hizi, Bwana Makau ambaye ni aliyekuwa mshikilizi wa rekodi ya dunia pakubwa. Karibu zaidi kwenye KTN News. Tuanze tu, mbio hizi kwako zinamaanisha nini wewe kama balozi, na mwaka huu matarajio ni yepi haswa?
Vile umeweza kusikia kwa majina, naitwa Patrick Makau, mi ndiye ambassador ama balozi wa hii Lukenya Marathon. Na kulingana na vile umeulizia, mbio za huu mwaka zinamaanisha jambo la muhimu sana especially kwa wanariadha wetu na pia kwa mazingira. Wakati tutakuwa tunapanda miti ndio tuweze kufanya mazingira yetu yawe safi, pia tutakuwa tunasaidia vijana kutafuta talanta zao.
Asante sana na kila la heri.
Good, asante sana.
Huyu amekuwa Patrick Makau akiweza kuzungumzia jinsi mbio ama makala ya mwaka huu ya mbio za Lukenya University zitaweza kuhamasishwa humu ndani, na kumbuka kwamba basi zitakuwa na vitengo tofauti zikiwemo mbio za kilomita 42. Basi naungana moja kwa moja na naibu rais wa shirikisho hili ambaye ni Paul Mutui. Karibu zaidi kwenye KTN News. Tukio kubwa la kuona kwamba mbio hizi hasa zinajumuishwa katika kalenda ya mwaka huu ama msimu huu ya shirikisho la riadha nchini. Uamuzi kama huu ulitokana na nini hasa?
Nilialikwa hapa wakati wa kuja kufanya hii sherehe iwe launched ya Lukenya Universities Marathon Run. Nimefurahia sana kwa vile nimeona kama wanazingatia ile mawazo tuko nao katika chama ya riadha, kwa vile wamealika wanariadha katika Kenya mzima, na kulingana na vile walisema iko wengine watatoka kwa nchi za nje, yale ni maneighbors wetu kama kule Ethiopia, Tanzania, Uganda, Rwanda, na ni mzuri sana kuwa namna hiyo.
Pengine kumekuwepo na mazungumzo kuhusiana na umri pakubwa ambao imekuwa donda sugu zaidi katika mbio za hapo awali, kwamba kunao ambao wanashiriki katika mbio za vitengo tofauti, lakini umri wao unazidi mbio hizo.
Umesema kweli, tuseme kama hapo awali ile kitu zaidi World Athletics ilikuwa ikiambia federations wa avoid ni kuwa wanariadha wakimbie bila kutumia madawa ya kulevya, na hivi karibuni sasa ikatokea jambo lingine ambalo sababu tuko na viwango zile tunaita under 20s, under 18, na hiyo ni ile tunaita youth. Sasa kama vile umesema, wengine wanatoka nyumbani wakiwa ni wazee, wanakuwa wanasema hii. Kwa hivyo tukaunda department katika Athletics Kenya ambayo inaangalia Hayo mambo ikiongozwa na Barnabas Korir ambayo inaangalia wale wanakimbia katika viwango za youth wawe exactly ni age hiyo. Sasa mashabiki tunawauliza ndiye wafike kwa wingi, tuje kushangilia hii mbio, na kwa sababu ndiye ile mbio kubwa katika eneo hii yetu ya Southern Region, sana sana kule Makueni. Hii mbio iko ndiko tunaweza pata wanariadha wazuri, sababu naturally watu wa huko tunasema ni Wakamba wale hadi wale wanaweza kimbia mzuri sana. Kwa hivyo tunataka wakuja kwa wingi ndiye waone na wajue mbio ni za aina gani.
Wakuje waone na waweze kujitizamia mbio hasa ni za aina gani. Huyo ni naibu rais wa kutoka shirikisho la riadha nchini Bwana Paul Mutui akiweza kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo watakuwa wanaviangazia. Ukizungumzia kuhusiana na chuo kikuu hasa cha pale Lukenya University, hutakosa kumzungumzia naibu chancellor ambaye ni Constantine. Karibu zaidi kwenye KTN News. Pakubwa ni juhudi kubwa ambazo mmepiga. Makala ya pili inaonekana kuwa yameweza kupanda viwango vya juu zaidi. Siri ni gani bwana?
Immediately we finished our first marathon. We looked at, as a university, we sat down and the organizing committee, we looked at where gaps are. We have closed the gaps and we are ready for everybody. This time it will be of a great difference. So, and then it's all, again, it's about our teamwork. Hiyo ndio siri yetu. All of us work as a team. I, of course, as a vice chancellor, most of the time I do delegation. I may not be there, but I got all reports. And once I get all the reports, I implement them. And that is why today we are here. Thank you.
Before I let you go, talk a little about the talent development in Lukenya University. Are you setting up an academy that will actually cater for this talent, just apart from this marathon?
Yes. Last year we had a challenge because we don't have a sports academy, but I can assure you for free without contradiction that we have set one, done it nicely, sent it outside for external people to look at it, both in Africa and Europe. They have recommended it very highly. It's a good idea we have. We are focused. Then at the same time, that's why we are saying this sports academy will not only just train talents. Talents about practice. But again, before practice, you must understand what we call theory. That's why we have theory and practice. So we are prepared, and I would always say, welcome home, away from home.
Hope you'll be also running into that race.
Yes, I'll be doing 5,000, 5 kilometers. And I'm sure, although there is no price, I'll make a price even because of me.
Huyo ni naibu chansela kutoka shule ama chuo kikuu cha Lukenya hapa nchini akiweza kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo wameweza kuvishirikisha ikiwemo ujenzi hasa wa akademia ya spoti. Karibu zaidi sasa hivi nizungumze na chansela mkuu kutoka chuo hiki cha Lukenya Bwana Prakash. Karibu zaidi kwenye KTN News. Maybe talk a little about how has it been so successful to this extent and the second edition, what does it promise?
Lukenya University is situated in middle of the highway, and it is surrounded by most of the agriculture people. Marathon always gives your message to the people. They walk, they run, and they really take your message to various parts of the country, not only country, to the globe. Now here, as we have taken this green initiative, which we are going to plant so many trees. First time when we started, we thought that it is a dream, but I think it is coming true.
Thank you so much, Prakash, and all the best.
Thank you very much.
Huyu alikuwa chansela mkuu wa saa wa chuo kikuu cha Lukenya akiweza kusema kwamba yupo tayari, na baadhi ya vitu ambavyo waliweza kuangazia ni kuona kwamba wanatumia riadha kuweza kuwa balozi hasa wa jitihada hizi za kuweza kupanda miti zaidi ya milioni 10 nchini. Karibu zaidi kwenye KTN News. Tuanze tu na jina lako, mdhamini ni yupi na hasa mbio hizi mbona Amua kwamba lazima uweke ndani pale mpunga.
My name is Trasisio Maina. I work with Openet Limited. I'm a marketing manager. For us, participating in this marathon means being sustainable because we sell appliances and electronics, which consume energy, and of course, in line with our energy efficiency goals, we want to participate in making our country greener, to sink as much carbon from fossil fuels that are being burned to produce the energy that our appliances are using.
Uzungumzie kuhusiana na pakubwa, unakuja katika mbio hizi za Lukenya University kama nani, na mbona mbio hizi bwana, kando na mbio zingine?
Shukran sana. Nita mix English na Kiswahili.
Unaruhusiwa.
Shukran, shukran. Jina langu naitwa Florence Mathenge. I'm the head of corporate communications at Rentco Africa, hapa tu. And we are a leasing company. Tuna baadhi ya solutions za leasing. The reason we've actually joined Lukenya University is because we are very keen on community sports and also growing the community as well as the environment.
Mi naitwa Kubo Alex, mimi ni mwanasheria katika kampuni ya sheria inaitwa Excel Legal Consultancy. Sisi ni washikadau wa Lukenya University, tumekuwa nao kwa miaka mingi sana, na katika hii mambo ya kukimbia na uwekezaji wa mazingira tumeshirikiana nao tangu mwaka uliopita, na ile success tuliyoona mwaka uliopita ni kwamba tulitaka tena kuwa tunaungana nao mwaka huu.
Tuweze kuzungumza pia na wale wasimamizi katika mbio hizi ambao wamehakikisha kwamba makala ya kwanza yanafana, makala ya pili ndio haya yanakuwa na burudani kubwa zaidi, si tu kwa wanariadha bali pia kwa mashabiki ambao watakuwa wanahudhuria. Tuanze tu na jina pakubwa, wadhifa katika mbio hizi, na je, hii inamaanisha kwamba Lukenya, mbio hizi za chuo kikuu cha Lukenya huenda zikawa mbio za hadhi ya juu zaidi Afrika? Manake sasa hivi kanda ya Afrika Mashariki zinashikilia nafasi ya pili.
Asante sana. Jina yangu ni Sylvia Mweni Kasanga. Mimi ndio mwenyekiti ya Board of Trustees wa Lukenya University, na tuna furaha sana tele leo kulaunch second edition ya marathon ya Lukenya University. Na tuko na furaha tele kwa sababu sasa miti zile tunataka kupanda si 1 million, baadhi zimekuwa 10 million trees. Na hii ni kwa sababu ya ile MOU tumesign pamoja na First Lady's Office. Mnaweza jua kuwa First Lady ako passionate sana na kupanda miti, so tumeingia kwa program yake pia, na tuko very determined kuwa tutapanda 10 million trees in the next 5 years. Pia tuko na camp, tumeweka different categories ambazo watu wanaweza kuja wakae walale. Hii event itakuwa kama siku tatu kwa sababu tuko na cycling event iko na siku yake, tuko na siku ya kupanda miti, tunataka kila mtu akuja apande miti. Alafu pia tuko na ile siku ya marathon itself ambayo itakuja kuwa ndio culmination na itaishia hiyo siku na ile award ceremony.
Kuna uwezekano kwamba senti za washindi zikaongezeka mwaka huu?
Ziko vile zilikuwa kama last time, lakini categories zimekuwa mingi. Tume, ile ku break down ndio tukuwe na more categories from the 500,000 down to the 30,000 and 20,000. Tumeongezea hizo categories ndio tukuwe na more winners, ndio tukuwe na a lot more winners this time round. Yes.
Shukran sana, na natarajia kwamba pia nao utakuwa baadhi ya watakaotimka katika mashindano haya.
Lazima niamkie nifanye ile flagging off na lazima nikuwe pale mwisho ya kureceive wale watamaliza marathon.
Eko na kwa kila la heri.
Asante sana.
Basi tukumbuka kwamba ni mbio ambazo hadhi yake inaendelea kupanda na zinashikilia nafasi ya pili katika kanda ya Afrika Mashariki, na mwaka huu basi huenda tukashuhudia ukuaji wa wale washiriki kutoka mwaka jana, makala ya mwaka jana yaliyoshirikisha zaidi ya wale wanariadha 250, na hii ni kutokana tu na zile mipango ambazo zimeweza kuwekwa pale. Mshindi wa kilomita 42 akiweza kutunukiwa shilingi 500,000. Je, itakuwa kwaje? Wewe kama mshiriki, wewe kama shabiki, hauna sababu yoyote ya kuweza kukosa mbio hizi ambazo zitakuwa zinaandaliwa eneo la Mtito Andei, kaunti ya Makueni kuanzia Machi 22.
The development of the seed production.